At the end of every test is a testimony. My testimony.
At the end of every test there is a testimony, and this is my testimony. Tangu siku tena nililala vizuri na sijapata tatizo lolote. Kama miezi 11 sizioni siku zangu. Kwa hiyo ilikuwa sio kitu cha kawaida. Ni vitu kama madonge ya nyama yanayotoka kwangu.
Pamoja na kwamba tunamshinda shetani, ila kwa kutoa ushuhuda tunaweza kumaintain na tunaweza kukilinda kile kitu ambacho Mungu amekifanya. Bwana Yesu asifiwe.
At the end of every test is a testimony. My testimony.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Rahma Fungameza na jina langu la ubatizo naitwa Mercy.
Karibu sana Reality of Christ. Ulipajuaje mahali hapa au ni nani ambaye alikutambulisha? Tuambie.
Okay. A Reality of Christ nilifahamu kupitia rafiki yangu wa karibu anaitwa Elizabeth Mnguli, na yeye pia alianza kuwafika hapa, so it happens tulikuwa tuna share idea. Mimi nilianza kwenda sehemu nyingine na yeye akaniambia kuna sehemu anaenda kuomba na kuna mafundisho mazuri, na mimi huwa napenda sana mafundisho, na nikaamua kufuata. Alinialika na mimi nikafika katika semina ya Enough is Enough.
Na je, unaweza ukashare na sisi siku ya kwanza kufika Reality of Christ uli experience nini? Na je, ulijisikiaje kufika mahali hapo ulipofika, ulijisikiaje?
Siku ya kwanza, kwa sababu nilifika kwanza kwenye semina, so ile semina nakumbuka mtu alikuwa anaongea pale, alikuwa ni Daddy John. Katika semina nzima vitu vilikuwa vinaongeleka, yani kwa mimi kama mimi ilikuwa ni ananiongelea mimi, yani vitu vyote vilikuwa vinanigusa mimi kuhusiana na maisha yangu, yani kila kitu kilichokuwa kinaongelea kilikuwa kina relate na mimi. Kwa nilisema kwamba Mungu amejua kwamba leo mimi niko hapa na hivi vitu vyote vinaongeleka ilikuwa ni kwa ajili yangu, so I started to feel something there because it was for me, na nilikuwa najua kabisa hii ilikuwa ni siku yangu. Nilirudi nyumbani, it was a different day for me. Usiku ya nilikosa usingizi usiku kucha, nilikuwa nasikia kiu, njaa, nashindwa kulala, najikuta ni kama siko kawaida. Kwa hiyo ndo ilikuwa hali ya kwanza kwanza kuifeel, na nilikuwa sijui ni kwa nini, sikuwa ni kawaida yangu. Niliendelea kuja kwenye seminars the second day, siku ya tatu, na mimi ndo mabadiliko yangu yalianza hapo. Siku ya tatu nakumbuka mtumishi alikuwa anasema kwamba hakikisha hii semina ikipita isikupite. Yaani Mungu anapofanya kazi kwa wengine afanye kazi na kwako. Kwa hiyo maneno yale yalianza ku make sense kwangu, nikasema okay, maybe sijui kitu gani kitatokea, lakini labda niliamua kujiachilia kwa Mungu moja kwa moja, niliamua kuitoa nafsi yangu. I think siku mbili za kwanza nilikuwa naona shame, nilikuwa najibana, yani sitaki kuona, yani najiona tu niko kawaida, but kumbe sikuwa normal. So ndo nikawa the third day nilijiachia kwa Mungu, nikamwambia Mungu fanya kazi ndani yangu, na it all started there. Mungu akaanza kufanya kazi ndani yangu.
Na je, unaweza ukatuambia sasa ni muujiza gani Mungu ambao aliufanya mkubwa baada ya kujiachia hiyo siku ya tatu na kumruhusu Roho Mtakatifu afanye jambo? Je, unaweza ukashare na sisi na kwa faida ya wengine pia?
Okay, siku ya tatu ilikuwa ni siku ya maombi nadhani. Yeah, ilikuwa ni siku ya tatu, kwa ilikuwa ni nusu finali, zilikuwa zinaitwa nusu finali. Mungu alifanya vitu vingi sana kwangu. Kwanza nilidondoka, I was sijui nilikuwa possessed, I don't know, lakini nilidondoka and I was screaming, na katika mwangu kumbe kulijana, nilikuwa na roho ya uchungu. Kwa I found out myself I was crying very hard, yani nilikuwa na uchungu sana. Lakini baada ya pale na maombi kuendelea nilikuwa vizuri. Lakini baada ya mwisho, siku ya mwisho wa semina, usiku kwanza ambao kesho yake ndio mwisho wa semina, Mungu aliongea na mimi vitu vingi sana katika zile siku mbili, zile siku za wiki nzima. So nilikuwa sikujua kwa hali ya kawaida, nilikuwa sijui kama Mungu anaongea na mimi. I thought it was myself. Nilikuwa nafikiria kwamba mimi ndo ninawaza, na Mungu alionyesha kwamba I have to fast for 30 days. Natakiwa nifunge siku 30, niombe toba na rehema kwa vitu vyote ambavyo nimewahi kuvifanya. Lakini pia nilionyeshwa kwamba baada ya siku ya 31 ambao ndo yaani mwaka ukiwa unapinduka na unaingia mwaka mpya, kabla ya kuingia mwaka mpya I have to reborn again to be somebody yani tofauti. Nilimpokea Yesu, lakini hicho ni kitu kingine, yani kwamba I have to be baptized.
Na umezungumzia pia kuhusu swala la kubatizwa. Ni nini hasa kilichokupelekea ukabatizwa na kuingia katika dini yetu hii ya Kikristo na kuamini kuwa Yesu aliyekufa msalabani kuwa mwokozi wa maisha yako? Ni nini hasa kilikupelekea?
Yaani zile experience zote nilizokuwa napitia, it wasn't me. Sijui kama ile ni mawazo yangu. Sijui. Yaani na mpaka leo siwezi kusema kwamba ni mimi au ni mchungaji yoyote au ni rafiki yoyote aliyenishawishi mimi nibatizwe. Sio mawazo yangu binafsi, sio mawazo ya mtu yoyote. It's God.
Na kabla ya kubatizwa ulikuwa unaitwa nani?
Rahmat.
Na sasa hivi unaitwa nani?
Mercy.
Na je, kuna mabadiliko yoyote katika maisha yako baada ya hiyo siku, on the final day, kuna mabadiliko yote yatokea katika maisha yako au katika hali yako ya kiuchumi, katika hali yako ya kiafya? Je, kuna mabadiliko yoyote uliyopata?
Mengi sana kakaangu, mengi sana. Kiasi kwamba ni kuna muda mpaka sasa huwezi kucount blessing, lakini naweza kusema kwamba kitu ambacho Mungu amenifanyia, kwanza amenitengenezea amani ambayo kuna vitu nimepitia vingi miaka mingi kidogo ya nyuma vimenikosesha mimi amani, lakini kitu kingine Mungu amenitendea pia, nilikuwa na tatizo la menstruation na sijui nisemaje, lakini nilikuwa na infection katika via vya uzazi, na ni kitu ambacho kwa hali ya kawaida mi ni mgumu wa kwenda hospitali, na nilikuwa kuna vitu naviona ambavyo they are not okay, so nilikuwa nafanya tu research kwa watu wengine kupitia mitandao, naangalia watu wenye same problem kama mimi, so I was seeing them na nikawa nasoma maelezo, lakini ni kitu ambacho kilikuwa kinanikosti nilipia kama 270,000 kujitibia. So ilikuwa Jumatatu, siku ambayo nakumbuka ndo ilianza miujiza sasa ya kiafya ndani yangu. Kulikuwa na maombi ya deliverance ambao alikuwa Daddy John na mimi nilikuwepo, and kuna muda aliongea, alikuwa naomba akasema I see spirit of snake, na mimi hapo jana yake nimetoka kuota majoka joka, and I felt like crying, nilikuwa napiga kelele and I was like, yani nilikuwa na shake. Kurudi nyumbani nikakuta kuna hali ambayo ni ya tofauti. Yani nilianza kukuta ni dalili, yani ilikuwa make sio menstruation ambayo yenyewe kamili. Nilikuta dalili, yani unajua wasichana tunajua. So yani kuona tu kile kitu ambacho kwanza kilikuwa kigumu, nina kama miezi 11 sizioni siku zangu. Kwa hiyo ilikuwa sio kitu cha kawaida. Lakini after that niendelea kumshukuru Mungu.
Hebu watu watazamaji na wengine wanataka kujifunza kitu. Umesema ulikuwa huoni siku zako kwa muda wa takriban miezi kama 12.
Yani kama miezi 11 na yani hapo hiyo ni mfululizo, lakini miaka ya nyuma tatizo hilo limenianza tangu 2014 ndo nilianza na skip miezi 5. Kwa hiyo nilikuwa nahisi kama ni hali ya kawaida tu ya wasichana, kumbe it was a problem.
Na wewe ulikuwa unajisikiaje sasa baada ya miezi mingi kupita kwa staili hiyo na ulikuwa uexperience hali ya mzunguko wako kama mwanamke wa kawaida, ulikuwa unajisikia vipi?
I say kwa kawaida unajisikia vibaya, na nilikuwa naona wanasema hivi nitaweza kuzaa mimi? Yaani hivyo unajua kama mtoto wa kike najiuliza, alafu yani kila mtu anasema cha kwake, na pia nilitumia njia nyingi. Hospitali nishakwenda, na hospitali waliniambia nina ugonjwa ambao ndio infection ya kizazi. Yes, na nilipima kabisa na ultrasound, nikapima ultrasound ya tumbo, nikaonekana ni kama sijui system yangu sijui ni ya kibofu sijui ni ya nini, kwamba haiko vizuri. Nikachomwa dawa, nikachomwa sindano kama muda kidogo, lakini it wasn't okay. Yani sikupona. Pia nilienda katika njia zingine ambazo watu wengi ndio ukimbilia huko kwa waganga wa kienyeji, yani lakini nilipata afadhali mara moja. Yani trust me. Unajua kitu ambacho kilinipa strong kwamba this is not a normal condition, kwamba nilipewa dawa za kienyeji, ile hali ilikaa sawa kwa mwezi mmoja baada ya kupata dawa za kienyeji. So hapo ndo nilianza kuwa consciousness kwamba this is not a normal problem for me, kwamba this is something ambayo very spiritual. So na vitu ambavyo nilikuwa napitia nilisema no, I have to stay with God. Nilisema I want to find a power that is very powerful about all the above powers. Yani niliamini tu kwamba I need to find God. Hata kwa huko tena sikwenda. Na kiukweli nilikuwa sipendi utumwa kwamba kila siku kwenda kuchukua dawa. No, nisema kama Mungu ndo alioniumba, kwa nini yeye asinirudishe katika katika hali yangu. Na hata kama ugonjwa nimeupata kwa dhambi, kwa matatizo, kwa kutupiwa, lakini I know nikijiegemea kwa God, yani yeye anaweza kuni recreate. So imani yangu ile, na nilikuwa namwambia Mungu Yesu ni rehemu, hata kama nilipata kwa matatizo, Mungu ni rehemu. Kila siku nilikuwa nikiomba naambia Mungu ni rehemu, ni rehemu kizazi changu, I want to be like normal woman. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nilikuwa kikifanya. Kwa baada ya hapo na maombi na kila kitu, na kufunga na kusali, yani hivyo nimwambia Mungu sitaki tena kukukosa.
Na je, ulishawahi kushirikisha marafiki? Na kama uliwashirikisha marafiki, nini walichokushauri au nini walichokwambia?
Kwa tatizo lilivyokuwa likianza, nilishirikisha ndugu, dada yangu, nilishirikisha mama kipindi hajafariki, na mamangu ananiambia you'll be okay, na akaondoka hivyo. Na marafiki, kila mtu ananiambia tu you'll be okay, nenda hospitali, kila mtu anakupa ushauri wake kutokana na imani yake. Lakini above all mimi niliamua kufuata ushauri wangu ambao inawezekana sometimes sio ushauri wangu, ni Mungu ndo alikuwa akinipigania kwamba there is me, you have to follow me. Kwa hiyo hicho ndo ambacho nilisimama nacho.
Sasa baada ya kupata ufumbuzi wa tatizo lako, ulijisikiaje? Unaweza ukashare na sisi ulijisikia vipi?
Kakangu, kiukweli sijui yani hata kama mtu ambaye anaangalia sasa hivi ananisikiliza kwamba maybe tangu umezaliwa katika maisha yako unajua kwamba mimi si, yaani wewe hujawahi kuwa mbovu wa kitu fulani, then ghafla umekuwa mbovu wa hicho kitu, alafu baadaye automatically without even using a cent, kwa kumtegemea tu Mungu ukajikuta tu you are the same person. Ni experience ambayo mimi yani kila siku nikifikiria najisikia kulia, naogopa. Yani nasema no Mungu, yani something ambayo yani Mungu ni, yani ni very serious. Yani kuwa na Mungu ni very serious thing, yani sio kitu cha masiara. Naogopa, yani sometimes naogopa Mungu kwa hii hali yangu, yani naogopa. Nasema ni nikijaribu kumkosea Mungu naweza nikapewa kubwa zaidi ya ile ambayo ilikuwepo. Yani najisikia raha kiukweli mpaka muda mwingine napitiliza, nasema what? Yani hii ni nini?
Na je, unawaambia nini kwa watu ambao hawajafika the reality of Christ, kwa watu ambao bado hawajamuexperience Mungu kwenye maisha yao, kwa watu ambao bado hawajafahamu Mungu anafanya nini katika maisha ya watu, unaweza kuwaambia nini kwa sasa?
Mimi nachoweza kusema kwamba kwanza tusiishi maisha ya kuiga. Sawa, yani kila mtu anatakiwa ajue kwamba yeye ameletwa duniani na Mungu. Sawa? Yani ajue kabisa anything kinachotokea katika maisha yake. Yani Mungu ana uwezo zaidi ya chochote. Kwa kama mtu ambaye hajawahi kumtegemea Mungu katika maisha yake, kwa sababu it's not too late. Yani hatujachelewa mpaka pale tunapokufa. Yani a person anaweza kurepent na kurepent na kurepent na kuamua kumkaribia Mungu. Lakini pia hapa Reality of Christ kwa watu ambao hawajafika, mimi nawakaribisha kwa sababu kuna mafunzo ambao watumishi wanayatoa wamepewa na Mungu. Inawezekana siku mtu kafika tu the first day, kumbe ile ni siku yako, ukayapata yale mafundisho ambayo yalikuwa yanakuhusu na ukajikuta automatically umempokea Mungu kwa design. Mimi sikuwa najua kama hata ningekuwa baptized, lakini Mungu amenishukia, ameongea na mimi. Na mpaka leo Mungu kila siku najitahidi, ingawa I'm not perfect, lakini najitahidi ku maintain my relationship na Mungu ili niweze kuona ukuu wake mkubwa, kama ametenda kwenye hili, kama ametenda kwenye afya, kwenye kazi yangu, hata ngozi yangu imebadilika. Nimekuwa ni mtu anaweza kuuliza unapaka lotion, kumbe hata sipaki, lakini kumbe tu yani najikuta Mungu ananisafisha ni mpaka ngozi na kuwa ni different. Siumwi hata magonjwa ya ngozi yani, lakini zamani vichunusi nini, lakini siku hizi yani namshukuru Mungu kwa kweli.
At the end of every test is a testimony.
Kama imewezekana kwa Mercy kufunguliwa vifungo vyake vilivyomsumbua kwa muda mrefu, hata kwako itawezekana. Pia usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube Reality of Christ, pia social networks nyingine zote, The Reality of Christ, Instagram, Facebook.
At the end of every test is a testimony. My testimony.